Ni katika ibada ya kumsimika mchungaji wa kanisa la Sauti ya Mtu Aliye Nyikani lililopo Pachambaye, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, ndugu Kelvin Milanzi, zilizosimamiwa na askofu wa makanisa ya International kwa jimbo la Mtwara, Askofu Pancras Monday Koloko. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Nikukumbushe kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata habari zetu. Baki nami.
Kwa jina naitwa Pancras Mande Koloko, ni askofu wa makanisa ya International kwa jimbo la Mtwara. Kikubwa sana kilichonifanya nije hapa Mtwara ni kwa sababu ya kuweza kumsimika mtumishi wa Mungu anaitwa Milanzi kwa ajili aweze kuifanya kazi ya Mungu, kwa kuendelea kuifanya kazi ya Mungu tukiwa hapa Mtwara. Matumaini yangu kwanza ni kuitangaza Injili kwa watu wa Mtwara pia, lakini sio Mtwara tu, jimbo hili ni kubwa na hususan sio Mtwara tu na sehemu zingine ambazo ni matumaini yangu kwamba tutakwenda kufungua mipaka na kuifanya kazi ya Mungu kwa kila mahali. Hilo ndio makusudio yangu.
Jina langu naitwa Mchungaji Kevin John Milanzi. Kubwa zaidi ni mapokezi ya askofu wetu wa makanisa ya International kanda ya Kusini. Amekuja kwa kazi moja kwa ajili ya kumsimika mchungaji wa mahali hapa ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Namshukuru Mungu nimejiandaa vizuri kwa sababu hii huduma maandalizi tunayapata kwa Mungu mwenyewe. Tunapojiandaa vizuri huwa Mungu anatumika pamoja na sisi.
Majina naitwa Pauli Felix Macha, ni mwanzilishaji wa kanisa hili la Sauti ya Mtu Aliye Nyikani hapa Mtwara. Historia ya kanisa hili, mimi kwanza ni mfanyabiashara, lakini Bwana Mungu alisema na mimi nikiwa hapa eneo la Mtwara, akanitaka nimtumikie. Kwa hiyo akanipa mzigo wa kumtumikia kwa ajili ya kuwafanya watu kumjua Mungu, kuwafundisha. Kwa hiyo mimi nilichukua wito huo na kuamua kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kanisa hili lilianza, maoni hayo yalianza 2016. Ndio hiyo sauti ya Mungu iliyonitokea. Ndio maana nimesema kwamba nilikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu, nilikuwa na mabaa, lakini Mungu alivyoniita akanikataza kabisa kufanya hayo habari ya mabaa, nimtumikie Mungu. Kwa hiyo maono yale Mungu alivyoniita ndipo mpaka leo nimesimama kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Kwa majina naitwa Fredi Sayana, ni katibu wa kanisa la International Evangelism Church, Sauti ya Mtu Aliye Nyikani Pacha Ambaye. Kwa kifupi leo tulikuwa tuna tukio muhimu sana kwa kanisa la hapa Mtwara kwa kumsimika mchungaji wa kanisa hili ndugu Kelvin Milanzi ambaye anasimikwa rasmi leo na askofu wetu kutoka Masasi. Tunamshukuru Mungu kwa tukio hili ambalo ni muhimu kwa kanisa. Tunaamini kupitia mtumishi wetu, mchungaji wetu Kelvin Milanzi, tutaenda kumwona Mungu kwenye ibada zetu kama ilivyokuwa kawaida. Na nipende kusema kwa wanamtwara kwa ujumla na Tanzania, huwa tunakuwa na ibada za katikati ya wiki siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa kwa ajili ya maombezi ya kuombea kwa ajili ya kufunguliwa, na pia tunawakaribisha sana katika ibada kila ambazo tunaifanya siku ya Jumapili. Karibuni sana, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Vumilia Macha. Ni mgeni mwalikwa na pia ni mshiriki wa kanisa hili. Siku ya leo ni siku muhimu kwetu kwa ajili ya kumpokea askofu mkuu, na tukio kubwa lililomleta Mtwara ni tukio la kumsimika mchungaji wa hili kanisa sasa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kufurahi kwa ajili ya tukio hili. Yeah.